Mienendo ya wanafunzi tangu wanapoanza safari ya kwenda shuleni, wakihudhuria masomo, kula, kulala, kucheza sasa itabadilika kabisa. Wizara ya Elimu inapendekeza kwamba masomo kwa sana yafanyike nje ya madarasa, muundo wa darasani ubadilishwe, ambapo madawati yataangalia upande mmoja tu, yaani yote yataelekezwa ubaoni na kuwekwa umbali wa mita 1 mbele, nyuma na kando. Madarasa yatasafishwa na kunyunyiziwa dawa kila siku. Waziri Magoha ambaye amezungumza huko Nandi pia akigusia swala hilo. Sasa wanafunzi katika madarasa watagawanywa kwa makundi watakapokwenda kula staftahi, chamcha na chajio. Hatua hii ikilenga kupunguza idadi ya wanafunzi katika ukumbi wa maankuli kwa wakati mmoja. Wapishi na wafanyakazi wa jikoni watalazimika kuvaa mavazi ya kujikinga na maambukizi, yaani PPEs, kila wanapopakua chakula. Ikiwezekana, shule zimeshauriwa kupeleka chakula katika kila darasa ili kuzuia mkurupuko wa wanafunzi. Mwanafunzi atahitajika kutotumia vyombo vyake binafsi na hakuna kugawana chakula na wenzake. Wanafunzi watakapokuwa wakitumia vyoo itakuwa pia kwa mpangilio fulani. Kwenda mapumziko mafupi pia kutakuwa kwa zamu ili kuzuia wale wanaomiminika chooni kwa wakati mmoja. Vyoo vitanyunyiziwa dawa mara tatu kwa siku. Watakaopewa jukumu la kusafisha vyoo watatakiwa kuvaa mavazi ya PPEs wakati wote. Sehemu na shughuli nyingine shuleni pia zitaathirika. Hakutakuwa na gwaride au tamasha za mziki. Wanafunzi hawataruhusiwa kushiriki katika michezo ya kupiga mbizi. Kukumbatiana au salamu za mikono wakati wa michezo itakuwa haramu. Iwapo wanafunzi watajipata uwanjani kwa wakati fulani kucheza, hawaruhusiwi kugawana vyakula au maji. Mabweni yatanyunyiziwa dawa kila siku, huku vitanda vikitakiwa kuwekwa umbali wa mita 1. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.